Mtamsikia anawaambia karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu. Neno Ekaristi ni neno la Kigiriki ambalo ndilo kwa Kiswahili linatafsiriwa kama shukrani. Na leo kwa namna ya pekee tumekusanyika hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake mkuu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, na hasa kwa namna ambavyo analijali kanisa lake na kuendelea kulipatia wachungaji. Juzi Jumamosi ameendelea kutupatia wachungaji Padre David Kapela pamoja na Padre John Manogo. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi. Kwa masomo ya upadri aliulizwa na mmoja wa askari wakati ulikuwa ni vita vya pili vya dunia kwamba wewe ukiwa mkubwa utapenda kufanya kazi gani? Na Benedikto akajibu kwamba atapenda kuwa padri. Na yule askari akamwambia, katika Ujerumani ya sasa mapadri hawahitajiki. Na yeye anaeleza kwamba hata jibu hilo halikumkatisha tamaa. Maana yake alijua kabisa wazi kwamba daima na milele watu wa Mungu watawahitaji mapadri, kwa lengo la kuwatumikia watu na kuwatakatifuza. Nianze na tafakari ya masomo, kisha tutakuja kurejea kwenye kazi za padri na majukumu yake. Kwenye somo letu la kwanza, ndugu zangu, tumesikia Mfalme Daudi ameenda mbele, ameenda hekaluni na akaanza kujitafakari mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaanza kwa kuuliza, mimi ni nani hata umenileta hapa, na nyumba yangu hata umenileta hapa nikutumikie? Ndilo swali ambalo kwa kweli hata Kapela anajiuliza, mimi Kapela ni nani hata umeniteua nikutumikie? Na familia yangu ya mzee Renatus ni ina kitu gani cha pekee mpaka na yenyewe umeinyanyua kwa kuniita mimi kuwa padri? Na mwisho jibu ni moja tu, kwamba tunaitwa kuwa mapadri au Kapela ameitwa kuwa padri ni kwa sababu ya neema ya nani? Hakuna kilichomstahilisha yeye kuwa padri. Kama Mwenyezi Mungu angehitaji watu wenye akili ndio wawe mapadri tu, wala Kapela asingeitwa, kwa sababu wenye akili wako wengi, lakini hawakuwa. Kapela asingechaguliwa kwa sababu anatoka familia ya kawaida sana. Kwa hiyo katika upadri, ndugu zangu, tunastahilishwa. Na hivyo ndugu zangu, upadri ni neema, na tunapaswa kumrudishia nini Mwenyezi Mungu kwa neema hii? Mimi naupenda sana. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake? Hebu tuimbe.
Ni neema ya nani? Angalia Mwenyezi Mungu alivyo ajabu. Ndio maana Daudi anauliza, mimi ni nani hata umenileta hapa? Maana yake ametoka mbali. Kapela ametoka Ifakara, angeweza kubaki kule Ifakara, lakini Mwenyezi Mungu amemtoa Ifakara, amemleta mpaka Mwanza kwa ajili ya kuwatumikia watu wa Mwanza. Hiyo nayo ni neema ya nani? Ndugu zangu, tumshukuru Mungu. Na ndiyo maana somo letu la pili limetuambia hivi kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, daima Mwenyezi Mungu anachagua vitu dhaifu aviaibishe vyenye nguvu. Daima Mwenyezi Mungu anachagua mambo mapumbavu, watu wanaoonekana hawana maana, watu wanaoonekana vilaza na kadha wa kadha, lakini hao ndio anaowachagua kwa kazi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu aangalii madhaifu yetu. Mwenyezi Mungu anaangalia utayari wetu wa kumtumikia. Na hivyo daima madhaifu yetu, mapungufu yetu yakukumbushe kwamba bado Mwenyezi Mungu ana mpango na nani? Kila mtu mbele ya Mwenyezi Mungu ana maana kubwa, ana thamani kubwa. Wewe kwa sisi kwa vipimo vyetu vya kibinadamu tunaweza tukamtazama mtu tukamwona kana kwamba hafai, lakini somo letu la jana la kwanza limetuambia mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu, na wala njia za Mungu sio njia za. Unaweza ukamwangalia ukasema huyu hana sura ya upadre. Huo ni mtazamo wako, lakini sio mtazamo wa nani? Na hiyo Mwenyezi Mungu anatupatia upadre, ndugu zangu, ni neema. Neema ni nini? Neema ni jambo au kitu chochote unachopatiwa pasipo mastahili yako. Neema ni jambo au kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakupatia pasipo mastahili. Hata jana msikia kwenye somo la Injili, kuna majamaa yale yaliyoajiriwa mwishoni mwishoni yale yalifanya kazi kwa muda wa masaa mangapi? Yule wa saa 11, kwa sababu siku ilikuwa inaisha saa 12. Walifanya kazi kwa saa, lakini kuna wale jamaa wengine walianza tangu asubuhi ya alfajiri, lakini kwenye malipo wote walipewa ujira. Ilikuwa ni haki? Nauliza, ilikuwa ni haki? Yaani kuna mwingine amefanya kazi tangu asubuhi, jua, kiu, alafu kuna njema yenyewe imekuja saa 1 tu, pengine ilizembea zembea, alafu yenyewe ikapata ujira wake. Ilikuwa ni sawa? Maanake wale wa mwisho walipata neema, walipewa hata kile ambacho kimsingi hawakustahili, na hiyo ndio hulka ya nani? Ya Mungu. Upadri ni fumbo. Fumbo ni nini? Nimeangalia kwenye kamusi ya Kiswahili nikaambiwa kwamba fumbo ni jambo lolote ambalo limefichwa undani wake. Upadri ni fumbo, yaani kuelewa upadri kuna vitu vimefichwa. Hata sisi tutajaribu tu kuuelezea upadri, lakini hatutaweza kuuelezea katika ukamilifu wake. Anayejua upadri vizuri katika ukamilifu wake ni Mwenyezi Mungu peke yake, na anajua kwa nini aliuweka. Sisi tutajaribu tu kuelezea, lakini katika uhalisia upadri ni fumbo. Ni fumbo ambalo sisi wanadamu hatuwezi kulielewa, na kwa akili yetu tunaweza kuona ni jambo la kawaida sana, lakini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amependa kuliweka akijua kabisa bila upadri mwanadamu hawezi kupata uzima wa milele. Nitarudi baadaye tena kuunganisha masomo yangu na ninachotaka kusema. Ndugu zangu, kuna aina mbili za upadri. Naomba mnifuatilie vizuri. Kuna aina mbili za upadri. Kuna upadri wa jumla ambao ni wa kila mbatizwa, yaani kila uliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wewe kwa ubatizo wako ni padri. Unafanya kazi ya kutakatifuza taifa la Mungu, unafanya kazi ya kuongoza taifa la Mungu, unafanya kazi ya kuendelea kumfanya kila mmoja afikie uzima wa milele. Kwa hiyo kuna ule upadri wa jumla, na huo mkienda vizuri mtasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 9. Anasema, bali ninyi ni uzao mteule, Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Huo ni upadri kwa kila mtu. Aina ya pili ya upadri, ndugu zangu, ni upadri wa huduma. Nisikilize vizuri. Upadri wa huduma ambao ndio huu tunapatiwa sisi tunaotuona huku kapela na sisi wengine, tuna ule upadri wa huduma, kwamba muumini mmoja aliyebatizwa, aliyepokea Ekaristi Takatifu, aliyepata kipaimara, anawekewa mikono na askofu na inasomwa sala rasmi ya kumweka wakfu, na hivyo anafanyika padri. Huo ndio unaitwa upadri wa huduma. Na kwa nini unaitwa upadri wa huduma? Kumbukeni, sakramenti ziko ngapi? Kuna wengine hawajui hapa. Kuna sakramenti ziko 7 ambazo zinagawanyika makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, sakramenti za kumuingiza mtu kwenye Ukristo ambazo ziko tatu: ubatizo, ekaristi na kipaimara. Alafu kundi la pili ni sakramenti za uponyaji, ziko ngapi? Ambayo ni mpako wa wagonjwa na kitubio. Na kuna watu wanaona mbona mapadri wa kanisa Katoliki hawaponyi? Ni upumbavu. Ukisema hawaponyi, maana yake hujui kwamba kuna sakramenti ya mpako wa wagonjwa na sakramenti ya kitubio ambazo zote ni sakramenti za uponyaji. Alafu kundi la mwisho ni sakramenti za huduma, ziko mbili. Sakramenti za huduma, ndoa na upadri. Hizo ni sakramenti za huduma. Watu wanapofunga ndoa hawafungi ndoa kwenda kuangaliana kama midoli, wanafunga ndoa kwenda kuhudumiana. Na hivyo kama huwezi kumhudumia mwenzako, maana yake hiyo sakramenti yako haina. Sasa je, msibaki kwenye huduma moja, nendeni na nyingine. Kadhalika hivyo hivyo na sakramenti ya daraja la upadri ni sakramenti ya huduma. Unafanyika padri kuwahudumia taifa la nani? Padri ni nani? Padri ni nani? Padri ni mwanaume, lazima awe mwanaume. Padri ni mwanaume kama nilivyosema, aliyewekewa mikono na askofu na ikasaliwa rasmi sala ya kumweka wakfu. Kuweka wakfu maana yake ni kumtenga mtu na malimwengu, yaani anakuwa hahusiki na mambo ya ulimwengu, anatengwa kwa ajili ya shughuli maalum ya kumtumikia nani? Sasa kazi hiyo ya upadri ina majukumu yake ambayo ndio yanafafanua hasa padri ni nani. Ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya kwanza anasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi tu watumishi wa Kristo. Padri ni mtumishi wa nani? Mtumishi. Nimeenda kuangalia maana ya neno mtumishi, sio kwenye kamusi ya kawaida, lakini kwenye lugha asilia ya Biblia Kigiriki wamesema, wanaposema mtumishi kwa mazingira ya Wayahudi walikuwa wanamaanisha yule ambaye anahudumia mezani, kutoa vyombo, kufutafuta meza na nini. Huyo ndio aliitwa nani? Sasa hapa hawatuambii kwamba padri ni mtumishi wa mezani. Hapana, sio hivyo tu. Wamesema mtu na atuhesabu hivi kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Padri anapaswa kumtumikia Kristo, hapaswi kutumikia biashara zake, hapaswi kutumikia mambo yake mengine, wala hata familia yake. Yeye ni mtumishi wa Kristo, na hivyo lazima atawajibika kwa nani? Kwa Kristo ambaye ndiyo mwajiri wake. Baba Mtakatifu Francisco alipoandikia barua mapadri alianza hivi. Unajua sisi tunaandika barua za Kiswahili, tunaanza mpendwa mama, mpendwa sijui nani. Yeye anapoandikia mapadri barua, Francisco Baba Mtakatifu anaanza kwa kusema hivi: wapendwa mapadri, wafanyakazi wenza pamoja na Kristo. Mnasikia hiyo? Wapendwa mapadri, Yatakwenda mrama. Padri ni wakili, sikieni, padri ni wakili wa siri za Mungu. Mnafahamu maana ya siri? Eh? Siri. Na hiyo mtarudia tena hiyo waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza, anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa sisi ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa Kiingereza padri kwa lugha nyingine anaitwa confidant. Confidant ni msiri wako. Na hapo amesema padri ni wakili wa siri za nani? Yaani Mungu ana kasiri kake anamshirikisha nani? Padri. Kwa padri, kapela yeye, nataka nifanye hivyo. Yaani na hebu angalieni. Yaani padri anajua siri za nani? Wewe unajua za nani? Wewe unajua za nani? Za majirani, za umbea. Kuna kipindi kiko nadhani sijui maisha mengi, sijui kinaitwa Mizani ya Ushambenga. Sijui kama mshakiona. Siri za Mungu ni zipi sasa? Maana yake yale mafumbo matakatifu yanayohusu wokovu wa mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu amekusudia kwa watu wake, hayo mafumbo, hizo siri ndio ambazo Mwenyezi Mungu amemfunulia padri na amemfanya kuwa wakili. Hapo wakili, ndugu zangu, haina maana ya mwanasheria kule mahakamani. Wakili ukienda kwenye kamusi, maana nyingine ya wakili ni mtu anayetunza na kusimamia mali za mtu mwingine, anaitwa nani? Na padri ni wakili wa siri za nani? Yaani maana yake kapela, umepewa jukumu la kusimamia mafumbo matakatifu ya Mungu, kuyafunua kwa watu wamwelewe Mungu na hatimaye waweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo umepewa dhamana kubwa sana, na sio wewe tu, sisi wote tumepewa dhamana kubwa sana. Sasa sijui kama huwa tunaitambua hiyo au hayo mafumbo ya Mungu tunayaboronga boronga. Wakati fulani tunaboronga boronga tu, tunafundisha kama tunakimbia kimbia hivi, tunakimbizana na muda, watu hawaelewi, wakitoka hapo wanaenda kwa walokole, tunasingizia watu na wai wana shughuli zao, hakuna cha kuwahi. Tusipoyafafanua vizuri mafumbo ya Mungu, tusipofafanua vizuri siri za Mungu, kazi yetu ya upadri itakuwa haina maana. Unapadrishwa uhubiri neno la Mungu, unapadrishwa watu waelewe masakramenti vizuri. Padri, ndugu zangu, ni mhudumu wa neno la Mungu. Na kumbukeni, tunaposema padri ni mhudumu wa neno la Mungu, tukumbuke hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akatwaa mwili akakaa. Sikieni, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Baadaye tunaambiwa hiyo Yohana sura ya kwanza ya 14, naye neno akatwaa mwili akakaa. Kwa hiyo kama wanaposema padri ni mhudumu wa neno la Mungu, maana yake kwa lugha nyingine padri ni mhudumu wa Kristo aliyefanyika neno. Walishe watu neno la Mungu, walishe watu neno la Mungu. Habari za kuwa nawaambia waumini kwamba waumini, mnayakumbuka Jumapili iliyopita? Tumeyasahau, basi siwezi kuongeza mengine kama mnayasahau, tusimame tukiri, kumbe hujajiandaa. Jiandae. Jiandae, watu wafaidi neno la Mungu. Lakini kwa Kiingereza wanasema you cannot give what you don't have. Huwezi kutoa kile ambacho huna. Kama wewe neno la Mungu haliko ndani yako, hauliishi, ambaye huwezi utakuwa unatoa bla bla tu. Na kuna wakati waumini wanasemaga ukweli kwamba yaani leo hamna kitu kabisa. Yaani leo tumehubiriwa lakini hakuna tulichoambulia hapa. Yaani tulikuwa tunaambulia tu habari za Wema Sepetu, Zuchu, sijui nini basi. Tuwalishe watu neno la Mungu. Padri ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na mnajua maana ya mpatanishi? Yaani jamani, mimi sijui kama watu mnaelewa yaani ukubwa alionao padri. Mimi sielewi. Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani wanaposema padri ni Kati ya Mungu na wanadamu. Yaani maana yake kana kwamba kuna ugomvi kati ya Mungu na wanadamu, alafu yeye amekaa pale katikati anapatanisha. Anamsikiliza Mungu, anamsikiliza na binadamu, alafu anatoa ushauri, alafu mwishoni wanafanyaje? Wewe hiyo kazi unayo? Nyie huko hiyo kazi mlipewa. Lakini unapatanishaje sasa? Kwa sababu kila mtu anapotenda dhambi anakuwa amejenga uadui na nani? Na Mungu. Na wewe padri, ni kazi yako kumpatanisha na Mungu kwa sakramenti ya kitubio. Lakini wapo watu wengi wana mahangaiko, wanahitaji kuonja ukarimu wa Mungu, wanahitaji kumsogelea Mungu, na wewe ndio wa kuwasogeza karibu. Na ndio maana watu wengi wakituona mapadri utasikia padri niombee, padri na shida hii niombee. Maana yake anaamini kwamba wewe una ukaribu zaidi na nani? Na Mungu, kiasi kwamba ukimweleza Mungu anakusikiliza zaidi pengine kuliko hata yeye. Sasa si kama ile mapadri kwa tunaitikia tu nitakuombea alafu hata hatuombi. Sijui. Ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, kwa sababu kila padri ni Kristo mwingine. Hiyo pointi ya Kristo mwingine nitakuja baadaye. Padri anapaswa aweje? Padri anapaswa kuwa taswira ya Kristo. Unajua kuyaeleza haya ni kazi rahisi sana. Yaani haya kuyaeleza ni kazi rahisi, ila kuyaishi. Ilikuwa Dar es Salaam hivi karibuni. Sasa padri mmoja akaniambia pale Dar es Salaam, kama padri, wewe unaandika sana mahubiri, tunayapata, ila wewe unayaishi. Nilikosa jibu. Sababu wakati fulani wala siyaishi. Padri anapaswa kuwa taswira ya Kristo. Taswira. Mnafahamu taswira nini? Kwa Kiingereza ni image. Yaani kwamba mtu akikuona wewe padri amuone nani? Kristo. Watu walimkimbilia, sivyo? Watu walikuwa wanatoka si wapi, huko wanavuka mpaka bahari wakisikia si wameenda na kuambia wengine sawa, walikuwa wanafuata kwa sababu ya msosi, wengine si wanafuata kwa sababu ya vitu gani, wengine si aliponya nani. Ila walikuwa wanamfuata kwa sababu kuna kitu cha pekee walikiona kwa Kristo ambacho kwa mtu mwingine hakipo. Na wewe padri ambaye ni Kristo mwingine unapaswa kuakisi hiyo taswira ya Kristo. Yaani mtu akikuona wewe amuone Kristo mwenye huruma. Sasa sijui kama kweli watu wanaiona hiyo kwetu. Aone ule upendo wa Kristo, aone ndani yako. Aone zile fadhila za Kristo. Kristo alikuwa anasali, Kristo anapokea mahangaiko, Kristo anawatia watu moyo, Kristo anawapa watu faraja. Je, haya anayaona kwako? Wakati mwingine watu wanaona wanatuona sisi mabara wanatukimbia. Wakati watu walikuwa wanamtafuta Yesu. Yaani mtu ukifika tu watu wanakimbia, kwa yeye ameshakuja tayari. Hawaoni kabisa yaani ile hali ya Kristo hawaioni kabisa ndani yako. Wanaona tu huyu jamaa fulani kali kali hivi alicheki na kadhalika. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anapoandikia barua mafrateli anawaambia hivi: yoyote anayetaka kuwa padri sharti awe mtu wa Mungu. Awe mtu wa, hajasema mtu wa watu. Sikieni vizuri. Hajasema eti padri anayetaka kuwa padri awe mtu wa watu. Amesema anapaswa kuwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu yukoje sasa? Mtu wa Mungu ni mcha Mungu, mtu wa ibada, mtu ambaye ana upendo, ana huruma na kadhalika. Huyo ndiye anaitwa mtu wa nani? Wa Mungu. Maana mawazo yake, matendo yake yote yanamtazama nani? Mungu, wala sio malimwengu. Sijui leo mtu tukiwauliza, Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Nyie tukiwauliza mtuchague hapa mapadri na nini, alafu tuambie, je, padri huyu unayemuona ni taswira ya Kristo? Huyu padri unayemuona ni mtu wa Mungu? Huyu padri unayemuona ni hivi na hivi? Sijui kama tunaweza kueleza hadhi ya padri. Hadhi ya padri. Nilisema siku ile kabila, nikasema Mtakatifu Yohane Maria Vianney anasema hivi: laiti padri angejua ile hadhi yake ya upadri Angeielewa vizuri padri ile hadhi yake ya upadri, yeye mwenyewe padri angekufa kwa mshangao. Sikieni, kuna jamaa fulani kwenye Injili alikuwa si amepooza eti jamaa wakamfuata Yesu, alafu milango ya kupita haipo, inakumbuka dari, wakamshusha. Halafu Yesu alipoona akasema, hey, sijapata kuona imani ya hivi. Cha kwanza alichomwambia, sikieni mkasome vizuri. Cha kwanza alichomwambia, akamwambia nyanyuka, nimekuponya. Alianza kusema kwamba umesamehewa dhambi. Alafu wale waliokuwepo wanamsikiliza wakasema, ni nani huyu anayesamehe dhambi? Wakati tunajua kwamba anayesamehe dhambi ni Mungu pekee. Sasa padri anasamehe dhambi, asamehe? Maana kwa lugha nyingine nimepewa mamlaka ambayo ni ya Mungu pekee. Jamani, hebu tupigie makofi, tuko Mungu wengi hapa. Yaani hapa tuna Mungu Kapela, tuna Mungu Manoko, tuna Mungu nani? Kwa sababu tumepewa mamlaka ambayo hata binadamu wanajua kwamba ni ya Mungu pekee. Sasa kama tumeshirikishwa hayo, jamani, hamuoni huo ukuu wetu? Haya, tumepewa uwezo wa kumshusha Yesu altareni. Jamani, yaani pamoja na madhaifu yangu, si nimefanyaje, nikisema vigeuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani vinageuka. Haya ni mamlaka ya Mungu peke yake. Mungu ndiye aliyeweza kumshusha Yesu kutoka mbinguni akamleta duniani. Na mimi leo mamlaka nimepewa ya kumshusha Yesu kutoka mbinguni na kuweka pale altar. Wewe unayo? Hata malaika huo uwezo wa. Ndio maana Mtakatifu Yohane Maria Vianney anasema laiti padre angejua ukuu aliopewa angekufa kwa mshangao. Angekufa kwa mshangao. Mimi naomba nife. Sasa nina machache nataka nieleze Padre Kapela. Padre Kapela bwana huyu, mimi nimekuja hapa sio tu kwa padre mwenzangu, lakini nimekuja hapa kwa mmoja wa marafiki zangu wakubwa sana. Yeye basi Mwenyezi Mungu ana namna yake ya utendaji ambao bado hawajafika, lakini mimi natumaini kwamba ipo siku na wao watafika. Hiyo ninaamini, sina shaka lolote. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Mtakumbuka sehemu fulani Yesu ilikuwa ni pale harusi ya Kana, amegeuza divai, kabla hajageuza divai maji kuwa divai, mama yake alimfuata akamwambia, mwanangu, hawana serengeti zimepungua. Zilikuwa zimeisha. Basi akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu bado, saa yangu. Na mara kadhaa ametumia hilo neno, alafu mwishoni kabisa kule akasema, saa imefika sasa, Bwana mtukuze, Baba mtukuze mwanao. Kwa hiyo naamini kila kitu kina muda wake, sio leo wala kesho, hata wenzako watafika tu, wala usio na wasiwasi. Nina mambo machache ya kukueleza kama rafiki yangu, kama padri mwenzangu. Moja, Mtakatifu Leo Mkuu anasema hivi: ewe Mkristo, tambua hadhi yako. Ewe Mkristo, tambua. Yaani wewe kwa kuwa Mkristo ni tofauti na mpagani. Hiyo hadhi uliyopewa uitambue na uitunze. Na mimi nakwambia Kapela, na wewe Kapela, tambua hadhi yako ya upadri uliopewa. Una uwezo wa kuishikilia vizuri ikakubeba miaka yako yote, watu wakakuheshimu, lakini ukicheza unaweza ukaishusha na watu wasikuwe. Wakati fulani mapadri tunalalamika watu hawatuheshimu na nini. Wakati fulani sisi wenyewe tunajishushia hiyo hadhi, tunajishushia hiyo hadhi, tunakuwa wa ulimwengu zaidi. Tunza hiyo hadhi yako. Ni kama ukishaolewa, ndugu zangu, ukishaolewa ukafunga ndoa, kuna mambo ambayo hautafanya kama ulivyokuwa mswapani kwa kawaida. Kabla hujaolewa ungeweza hata kurudi sijui kwako saa 4 usiku.
Saa 6 unasema nilikuwa na mashosti zangu huko na kadhalika. Ukishaolewa ikifika saa 2 tu hapo lazima mume wako akuulize. Wewe lazima utambue kwamba sasa hivi ni mke wa mtu. Huu sio muda wa kukaa tena uswahilini, nirudi wapi? Na wewe padri, tambua hadhi yako kwamba wewe ni padri. Kuna vitu ambavyo ungetamani, lakini unasema kwa kuwa ni padri najinyima, kwa sababu padri unaendana na sadaka, na sadaka ni pamoja na kujinyima baadhi ya vitu ambavyo ungependa, lakini unasema kwa sababu ya hadhi yangu bwana nitulie. Kwa hiyo jitahidi kapela kabisa, jitahidi, jitahidi sana kuwa na ushirika na mapadri wenzako na kutii mamlaka. Usiishi tu kama nani. Kuna yule wa kwanza kabisa yule mapateni, nakumbuka aliyeanzisha ule utaratibu wa kukaa msituni peke yako ni Anthony, Mtakatifu Anthony the Hermit, sijui mkaa pweke, mkaa pweke. Alienda huko kwenye miti huko akajenga nyumba juu ya mti, anaishi eti anatafakari neno la Mungu. Mkaa pweke yuko peke yake. Usiwe padri mkaa pweke. Kwa hiyo kuwa na ushirika na mapadri wenzako, hasa kuheshimu urika wa mapadri, seniority. Padri aliyekutangulia anajua mengi kuliko wewe. Hata unayemuona padri mzee amechoka choka anajua mengi kuliko wewe. Kuna gari limeandikwa sehemu fulani hapa mjini, hata bibi kizee alikuwa binti. Na unaweza ukaona bibi kizee ukakadharau. Na kenyewe nakwambia kuna watu walikimbizana wanavunjika miguu kwa ajili ya kenyewe kakiwa kabinti. Leo hii unaweza ukaona ukasema hakana maana tu, hakana maana. Kwa hiyo hata mapadri kwenye urika kila mmoja ana uzoefu na anaweza kukusaidia ukimtumia. Ukijifanya wewe ndio umekuwa padri wa kwanza, kwamba wewe ndio wewe, wengine waliotangulia. Kuna jamaa moja alipadrishwa akaandika kwenye souvenir. Souvenir ni vile vikaratasi vinapewa na padri mpya, hata leo mtapewa. Akaandika hivi: wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Askofu akamwita akamwambia, padri, mimi sijaelewa kwamba wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi. Yaani maana yake waliotangulia kwenye upadri wote. Akasema zunguka jimbo zima uelezee parokia zote ulikuwa una maana gani. Kwa hiyo fanya ushirika na padri wenzako na tambua. La tatu, Padri Kapela, penda kuishi na kuwapokea mapadri wenzako. Okay. Kuna watu hawapendi kuishi na watu. Yaani ukipata na mwenzako unaona kama mnoko amekuja kubarabara kunyima uhuru. Penda kuishi na wenzako, kwa sababu unapopata nafasi ya kuishi wawili watatu kwenye parokia unajifunza hata madhaifu yako, kwa sababu wewe ukiwa peke yako huwezi kuona madhaifu yako, ila mwenzako anaweza akaona madhaifu yako na akakusaidia kurekebishika. Wapokee wenzako. Na kipimo cha utu ni pale ambapo unaweza kuishi na watu wa tabia mbalimbali na mkaendana na kuwavumilia mapungufu yao. Sasa unataka ukae peke yako. Hata Mungu yuko katika nafsi. Mungu angeweza kuamua tu akae mbinguni peke yake, lakini aliona haifai. Ndio maana akaweka malaika hapo wanaimba usiku na mchana, mtakatifu mtakatifu. Basi siku nazo zinaenda, anafurahia tu kule wanavyoimba imba, wanapita pita na nini, wakina Bikira Maria huko wanaenda wanarudi. Kwa hiyo ishi na watu, ishi na mapadri wenzako, wapokee mapadri na muone padri yoyote unayebarikiwa kuishi naye kwamba ni baraka kwako. Najua mengine haya watu hawapendi kuyasikia, lakini yasikie. Kapela, una karama. Kila mmoja wetu ana karama. Moja, tambua karama za wenzako. Yaani kumbuka kwamba kila padri utakayekutana naye Unaishi naye, una wajimbo lako, kila mmoja ana karama yake. Kwanza itambue. Kwa bahati mbaya, kwa sasa hivi kuna desturi ya kufisha karama za watu wengine. Tambua karama ya wenzako na karama aliyokupatia wewe mwenyewe kapela, na wewe itumie vizuri. Ukimisuse karama yako, unajua una karama ya watoto, una karama ya kuhubiri vizuri na kufahamu. Tumia karama yako vizuri. Ukitumia karama yako kwa majigambo, utakosea sana. Na hapa nakumbuka mfano mmoja. Kuna timu zilikuwa zinaenda fainali. Yaani ilikuwa ni fainali wanaita wale watani wa jadi, yaani kama unavyoona Simba na Yanga. Fainali imefika. Sasa ikatokea timu moja, kipa akaugua ghafla. Kalazwa kabisa ya hospitali na drip, na majamaa yakamfuata, jamani, hii mechi jamani, bila wewe sisi hatuwezi jamani, huwezi hata ukanyanyuka nani. Akasema jamani, nyie wenyewe mnaona nina madripu hapa. Sasa watafanyaje? Basi wakapepesa akili na nini, wakakumbuka kuna jamaa pale soko kuu Mwanza. Mnajua ni magari yanayobeba matikiti. Huwa kuna malori yanakuja yanashusha matikiti au wanapandisha matikiti. Sasa wakakumbuka kuna jamaa mmoja huwa linapanda juu ya lori. Alafu wakati wa kupanga sasa matikiti yale kuyapeleka sokoni, huwa linapanda pale juu, wanalipa matikiti, linadaka, linarusha. Linabeba, kutoka chini. Akasema lile jamaa linaweza likatusaidia. Basi wakanifuata. Wakanifuata, wakaniambia bwana, kesho tuna mechi na kipa wetu ameugua, tunaomba utusaidie. Nikasema hamna shida bwana. Kama mimi nadaka tikiti kubwa hivyo, sembuse tu kampira. Kampira kwa kawaida tu. Basi bwana, siku ya mechi jamaa likaingia. Linadaka mpaka za nje. Linadaka nakwambia watu wana. Nani bwana yule? Sasa zimebaki dakika 2. Mpira uishe. Wako draw draw. Basi jamani kapigwa bonge la shuti. Likadaka vizuri. Sasa unajua makipa muda ukiwa unakaribia kuisha huwa wakidaka wana madoido. Basi akadaka, akalala nayo kama dakika moja hivi. Sasa likajisahau, likafikiria liko juu ya lori. Nikachukua ule mpira nikautupia wapi? Matokeo yake nikawa nimefanyaje? Nimejifunza kwa sababu gani? Maana yake alimisuse nini? Karama yake. Alikuwa na karama nzuri, lakini akaanza kuleta nini? Mbwembwe. Matokeo yake akafanyaje? Kwa hiyo kapela, karama yako na wewe ulionayo usiletee mbwembwe, utaifunga. Samahani jamani, mnanisamia udhaifu wa kuongea muda mrefu na najua siwezi kujirekebisha lakini kwa hiyo naomba mniwie radhi. La ngapi sijui utakuwa unahesabu mwenyewe. Sijui imefika la ngapi. Kumbuka hili sasa. Anayetenda utume ndani yako sio wewe, bali ni Mungu atendaye kazi ndani yako. Ukarejea Wafilipi sura ya 2 aya ya 12 na 13. Wanasema Mungu atenda kazi ndani. Utakutana na changamoto nyingi sana. Zipo. Yaani upande jamani, kabla ya kuingia, yaani unakuwa na nini ambition. Unakuwa na matarajio mengi sana, unakuwa na picha ya fulani kule upati maisha fulani mazuri, unafuliwa nguo, unapigiwa pasi, nini, unapewa gari, nini nini nini. Lakini ukishaingia kuna mengine wala hutayaona. Upande kuna changamoto zake. Kwanza changamoto kutoka kwa waumini. Sio kila muumini atapokea unachomwambia. Niliwahi kumsubiria kwa Badata hapa tukiwa Manya. Tulikuwa tunapokea fomu za Noeli. Tunatembea nyumba kwa nyumba. Basi nikaenda kigango kinaitwa Pesa. Nikafika hapo nikasema jamani, nimekuja kupokea fomu ya Noeli na kubariki. Hadi nikatoka ni baba huko ndani. Nikaniambia mimi hapa nilishazuia padri yoyote asije hapa. Wewe umefuata nini? Nikasema hata Kishepo alikuja hapa nikamfukuza. Wewe umefuata? Nikamwambia mimi nimekuja, mke wangu ni Mkristo wangu, nimekuja kubariki nyumba yake na nini. Akasema mimi mizimu iliyoko hapa nyumbani kwangu ilishakataa padri yoyote asifike.
Nitaita mizimu. Nikasema ita. Akasema kuna watu wanakuwa. Mimi nikajitahidi kabisa nikasema, lakini moyoni nikasema mama yale nimeshaandaa miguu kukimbia. Ila tu ile unajikaza ili usionekane kwamba na wewe padri legelege. Jamani, nikatoka kule kule na yale matunguli, tunafahamu matunguli. Ninazungusha kabisa, naizungushia. Na mimi nikasema mimi hapa siondoki. Baadaye nilipoona nimesiondoke, nikaenda ndani nikachukua panga. Nikaja nikasema padri, nitakukata, nimekwambia toka hapa. Kwa kweli sikukimbia, ila niliondoka kwa busara. Yaani ukimbie, maana yake ukikimbia utaonekana wa ovyo. Unakimbia taratibu, unasema hapa nitapoteza maisha hivi hivi masiara masiara. Kwa hiyo kuna changamoto kutoka hata kwa waumini. Lakini hawa waumini hawa nyie mnaonisikiliza hawa ndio watakupiga na majungu. Hawa wenye kukusifia watakusifia, na kuna wengine watakuwa wanakusifia ukafikiri wanakusifia, kumbe wana lengo la kukumaliza. Ni kama mbu alikuwa amezaa watoto, vitoto vinajifunza kuruka. Sasa watu wakiviona sebuleni, si wanajua ni mbu, wanakutaka kuua mbu, lakini vinakimbia. Nilivyorudi nyumbani nikasema, yaani baba, yaani leo tumejifunza kuruka vizuri mpaka watu walikuwa wanatupigia nini? Makofi. Kumbe vilikuwa vinataka kufanyaje? Kuua. Kwa hiyo kuna watu hapa vile vile ukae tayari, changamoto zipo, lakini kuna changamoto nyingine kutoka na sisi kwa mapadri wenzako. Eteni na kutahadharisha mapema. Hata sisi mapadri ndugu zangu ni watu. Na leo kuna watu tunasahau, lakini sisi ni malaika. Hatujashuka kutoka mbinguni sisi. Ni watu, tuna tabia za kibinadamu, tuna mawivu, tuna mavisasi, tuna hasira, tuna majungu kama watu wengine. Utapokea changamoto alafu kama mapadri wenzako, tutakupiga majungu, tutakupiga vijembe, tutaona umekuwa padri kwa bahati mbaya, pengine tunaona kama hukustahili, lakini wewe jua daima katika hayo yote inayofanya kazi ndani yako sio wewe, ni nani? Lakini utakuwa na mahangaiko. Kuna mengine changamoto zitatoka ndani yako wewe. Kuna wakati utaona kama umekuwa padri kwa kukosea. Mimi nawaambia, kajamaa fulani tulisoma nako, akamwambia mkuu wetu wa shule zamani, akasema padri, yaani bwana mimi naona si mimi sijielewi. Yaani kila wiki ina wito wake. Akasema kwa mfano hii wiki tukiwa wa serikali wakubwa wa frateli, akasema hii wiki yani ninasikia kabisa hamu ya wito wa ndoa. Alafu ikiisha hii wiki, wiki inayofuata anasikia hamu ya wito wa nini? Wa upadri. Ni kweli nakwambia, kuna wakati kabisa utaona kabisa huu wito ni kama ulikosea. Hata mimi kwa kweli hii wiki iliyoanza leo ni ya ndoa tu. Naota tu mambo ya ndoa ndoa, ndoa ndoa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tu kuna mengine yatatoka tu kwako, utajiona kama umekosea. Utaenda juzi juzi hapa nilikuwa Dar es Salaam, nikaenda kwenye familia ya jamaa moja tulisoma naye yeye seminari, ana watoto watatu wa kike wadogo wadogo. Basi maskini nikimwona baba ametoka kazini, nilikaa pale siku tatu. Nikimwona baba ametoka kazini, vinamkimbilia, vinamrukia, vinaongea Kiingereza tu, dad, dad. Yaani mimi nimekaa pale hakuna hata anayeniita daddy. Yaani nimekaa nikamilika mtu yatima, nikasema Mungu wangu, lakini na mimi ningekuwa na watoto sasa hivi wangekuwa wananiita wananirukia rukia, lakini nikasema na mimi sijakosea. Inawezekana hata mwenyewe naye kuna wakati ananitamani mimi. Kwa hiyo kwenye wito hujakosea. Na wewe ushikilia huo wito. Hujakosea kuwa padri na wala usijutie kuwa padri. Na daima baki kuwa padri milele. Yaani wewe nani alimwambia Askofu Kilaini siku moja, sio alikuwa ni kanisa gani, akamwambia ije mvua ije jua, wewe sema mimi ni mali ya nani?
La mwisho. Nikisema la mwisho kwa kweli sio la mwisho kabisa kabisa. Yatafuata mengine. Maana yake na shida nikisema ya mwisho huwa yanakuja mengine. Kuna mfano niliutoa wakati wa Katari kule Kapela, nitapenda nirudie kwa faida yenu na nyie. Nimesema Kapela kwenye upadri huu, hey, utakutana na mengi. Utakutana na mengi. Ugumu wa mazingira, unakwenda mgangoni unakuta waumini wawili tu, mtu na mke wake, wengine wote hawapo. Na nyinyi mnahangaika hapo na sima, unarudi na sadaka ya 200. Wewe umetumia utahangaika. Lakini elewa kwamba hayo utakayoyapata ni unamshwa tu. Na nikatoa mfano wa mtoto mdogo. Nikasema mtoto mdogo, ukimshika mtoto mdogo ukawa unamrusha juu, sivyo? Kanafurahia. Wow. Kwa nini kanafurahia? Kwa nini anafurahia? Kwa sababu kana uhakika kwamba wewe rusha unavyoweza, ila utanidaka tu. Ila ukimchukua mtu mkubwa ukaanza kumrusha, ana mashaka kwamba jamani, naweza nikaikwepa nikafanyaje? Nikaanguka. Kwa hiyo unapomrushwa na changamoto, wewe kuwa na uhakika kwamba Mungu atafanyaje? Atakudaka tu. Mungu atakudaka. Umewekwa wakfu kumtumikia Kristo, hivyo baki njia kuu, mchepuko sio dili. Naomba nifafanue hiyo sentensi. Narudia tena, umewekwa wakfu kumtumikia Kristo, hivyo baki njia kuu, mchepuko sio dili. Mchepuko ni nini na njia kuu ni nini? Njia kuu yako wewe umeitwa kumtumikia Mungu, kumtumikia Kristo. Ukianza kutoka kwenye hiyo njia ukaanza kufuata za michepuko, mabiashara, manini, umaarufu, pesa, na kwa upadri wako utakuwa wa mahangaiko. Utakuwa wa mahangaiko. Wewe kwenye maisha tafuta tu kumtumikia Mungu, mengine yote utapewa kwa wala utapungukiwa. Sisi pamoja na kuishi mazingira vijijini huko wapi, Mwamaria, sijui Bulingo, hatujawahi kulala njaa, hatujawahi kutembea uchi. Tena wakati mwingine unakuwa hata na mahitaji wala ambayo hujaomba. Unamaliza kusalisha misa, mtu anakufuata padri, unavaa kiatu namba ngapi? 45, kesho kina leo, wala hujaomba. Tuletee na wengine hapa vimeshaishaisha, tuletee. Sasa nasema hivi Kapela, kwenye upadri wewe ridhika na upadri uliopata. Usianze kuhangaika na mambo ambayo hayana faida, kwa sababu kwenye maisha mambo yanagawanyika katika makundi manne, na naomba nyinyi waumini msikilize. Mambo yanagawanyika kwenye makundi matatu. Kuna mahitaji ambayo ni ya asili na ni ya lazima. Yaani kuna jambo ni natural na ni necessary kwa Kiingereza. Yaani bila hayo maisha yako hayawezi kwenda. Kwa mfano, chakula. Bila chakula automatically utafanyaje? Utakufa. Kwa hiyo lazima uhangaikie chakula, upate chakula ule. Hilo ni jambo ambalo ni la asili na ni la lazima. Kundi la pili ni vitu ambavyo ni vya asili lakini sio vya lazima. Yaani kwa asili unavitamani lakini sio vya lazima, hata ukivikosa ufi. Kwa mfano, kila mmoja wetu hapa ameumbwa kwa asili, ana vionjo vya mwili, sivyo? Kuna mtu hapa hajawahi kutamani? Nyie. Kuna mtu hapa hajawahi kuvutika na mwanaume au na mwanamke? Hii yaani ni sehemu ambayo Mungu ametuumba, na usipokuwa na hivyo maana yake hujawa mkamili. Lakini sio kila lazima kwamba wewe sasa Mungu ametuumba na vionjo, sasa lazima nikatafute sehemu ya kuvipoza. Hata usipovipoza utaendelea kuishi, wala hakuna mtu aliyekufa kwa sababu eti mapenzi yamemzidi mwilini akafa. Hakuna. Hicho ni kitu ambacho ni cha asili. Unazo hizo tamaa, lakini sio za lazima kwamba lazima uzitimize. Unaweza ukaishi bila kuwa na mke, unaweza ukaishi bila kuwa na mume, na maisha yakaenda kama. La tatu ni vitu ambavyo wala sio vya asili wala sio vya lazima.
Umeelewa? Sio vya asili wala sio vya. Kwani kuna mtu ambaye akikosa simu anakufa? Umezaliwa na simu? Ukikosa unakufa. Ukiwa na gari au hauna unakufa. Sasa wewe tafuta vile vya kwanza, tafuta ambavyo ni vya asili na vya lazima. Visivyo vya lazima achana navyo, vikakutoa kwenye mstari, kwenye njia kuu. Wewe daima jambo kubwa la kulitafuta maishani mwako, tafuta kumtumikia nani? Nanyi ndugu zangu wapendwa sana, kumbukeni mapadri ni watu, mapadri ni dhaifu kama nyie, na ndio maana somo letu la pili limesema Mwenyezi Mungu anachagua vitu dhaifu aviaibishe vyenye nguvu. Sisi mapadri ni wadhaifu, ni binadamu kama nyie, tunakosea kama nyie, tunakasirika kama nyie, tuna mahangaiko kama nyie ya familia zetu, mama zetu, ndugu zetu na nini. Katika madhaifu hayo msiwe wa kwanza kusengenya. Mama Teresa wa Kalkuta mtakatifu alipoanzisha shirika lake la masista, wale wanaitwa masista wa upendo, the Sisters of Charity, moja ya kanuni zao, mkafuatilia ile katiba yao, moja ya kanuni zao alizowaambia, chonde chonde nisisikie mtawa anamsema padri. Kumsema padri ni kumsema Kristo. Si kama waamini wetu tunalitambua hili, lakini sisi mara kadhaa, pamoja na madhaifu yetu, tunawasengenya mapadri wetu, tunawadhalilisha, tunafichua maovu yao. Ni watu. Alichosema Mama Teresa alikuta kwamba badala ya kumsengenya padri ambako hakumsaidii, yaani kumsengenya padri humsaidii chochote. Ili uweze kumsaidia padri huyo, kama unaona hayuko vizuri, ametoka kwenye njia kuu, anasema njia rahisi ni kupiga magoti na kumwombea kwa Mungu aweze kubadilika. Sijui kama mnatuombea, mimi na mashaka kama mnatuombea kutoka moyoni. Na madhaifu mengine msitusababishie nyie. Wakina mama mmesikia? Madhaifu mengine msitusababishie nyie. Habari za kusalimia salimia saa 9 usiku nimekumisa, acheni. Yesu anasema vikwazo havina budi kuja, ila ole wake anayevisababisha hivyo. Ukivikumbuka saa 9 usiku, wewe piga magoti jiombee, sawa? Sio habari ya hao padri nimeshindwa kulala, moyo wangu unaenda mbio. Kama unaenda mbio ni pressure, nenda ukapime. Kwa hiyo mtuombee kwa sala zenu. Daima ndugu zangu, tutawahitaji mapadri. Yaani Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 mstaafu aliposema daima mapadri watahitajika, ni kweli, hakuna hata siku tutaacha kuwahitaji mapadri. Kwa nini? Kwa sababu tangu unazaliwa mpaka unaingia mbinguni, atakayesimama karibu yako ni padri peke yake, wala sio mtu mwingine. Kwa nini? Unapozaliwa kama mtoto mchanga, mtu wa kwanza ni padri, ndiye atakayekuagia maji ya uzima wa milele kwa sakramenti ya. Baada ya muda utakapotindikiwa chakula cha kiroho, ni padri peke yake atakayekupa hicho chakula cha kiroho, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika adhimisho la misa. Utakapougua ni padri pekee atakayekuja kukupatia mpako wa wagonjwa ambao ni faraja yako, ambao vile vile unakuondolea dhambi, ambao kitu mtu mwingine yote hawezi isipokuwa nani? Unapofunga ndoa ni padri pekee ndiye anayewezesha wewe mwanaume na wewe mwanamke kufanyika kuwa mke na mume anapopokea nadhiri zenu za ndoa, kitu ambacho wengine hawajapewa mamlaka. Mbaya zaidi au si nzuri zaidi ni mapadri, hata unapokufa Watakusindikiza mpaka kwenye kaburi lako kwa sala zao. Ni padri. Yaani unaona tangu unazaliwa mpaka unakufa yuko na wewe, anakufikisha mpaka kaburini. Na hata baada pengine ya wengine kukusahau wameshakuzika. Ni padri pekee katika kila adhimisho la misa takatifu ataendelea kuikumbuka roho yako pale wanapoongea nini pale. Nani kama padri? Nani kama padri? Kwa hiyo tutake tusitake, daima na milele tutawahitaji watu gani? Namaliza sasa. Haya kwenye karatasi yameisha. Namaliza. Kapela, umesikia kwenye somo la Injili. Yesu ameuliza Petro mara tatu, Simoni Petro, wanipenda? Akasema tena, swali la kwanza lilikuwa vizuri. Simoni Petro, wanipenda kuliko hawa? Hawa kina nani? Simoni Petro, wanipenda kuliko hawa? Wanipenda kuliko hawa mitume wengine? Wanipenda kuliko hawa samaki uliovua mali zako hizo? Wanipenda kuliko haya mamitumbwi? Na Simoni Petro, Yesu alipomuuliza Simoni Petro swali hilo, mnisikilize vizuri. Neno kupenda alilotumia alipomuuliza Simoni Petro wanipenda, alitumia neno ambalo linaitwa agape. Alimuuliza Simoni Petro, wanipenda upendo wa agape, upendo wa kimungu, upendo wa usiokuwa na masharti, upendo wa kuwa tayari kujitoa sadaka. Petro alijua kabisa kwamba huo upendo hana. Alijua wazi huo upendo wa agape. Yeye akamjibu akasema, wewe Bwana unajua kwamba nakupenda. Akatumia neno agape. Petro akajibu kwa kutumia neno filio, filia, upendo wa kawaida tu, kwamba ndio Bwana nakupenda, lakini ule upendo wa kawaida, kwa sababu wa kimungu nitakudanganya, nimeshamkana huko nyuma mara ngapi? Akamuuliza mara tatu. Na la tatu Simoni Petro akakasirika, akahuzunika kwa sababu Yesu sasa alibadili neno. Alipomuuliza mara ya kwanza na ya pili alitumia neno agape. Alipomuuliza ile ya tatu Simoni Petro alipenda, akabadilisha neno Yesu akasema, Simoni Petro, wanipenda upendo wa filia, huo wa kawaida unaosema. Simoni akahuzunika sana, yaani kwa kweli nimeshindwa kuonyesha upendo mkubwa mpaka ameshuka ameniuliza ule upendo wa kawaida. Akasema, Bwana wewe wajua yote, wewe wajua kwamba. Na ndio maneno ambayo Kapela ameyachagua. Kapela, wewe unajua kwamba Mungu anakupenda. Hata kama utaona mapadre hawakupendi, askofu hakupendi, sinari hakupendi, waumini hawakupendi, wewe elewa kwamba yupo anayekupenda, naye ni nani? Na anakupenda pamoja na madhaifu yako. Petro ameshamkana Yesu mara tatu, lakini anapewa majukumu. Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Wala Mungu haangalii madhaifu yake ya nyuma. Na wewe Kapela na madhaifu yako pengine ni mengi kabisa, lakini amini kwamba Mungu anakupenda, ndio maana amekuteua ili umtumikie kwenye kazi ya upadre. Mwisho ni shukrani. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ya pekee. Bila Mungu tusingekuwa hapa, bila Mungu tusingekuwa na Kapela, bila Mungu asingepata upadre. Naomba tumpongeze Mungu kwa makofi. Lakini tunawashukuru wazazi. Naomba wasimame. Wazazi wa Kapela. Naomba tuwapongeze wazazi. Kapela ametoka kwenye familia wangemlea ovyo ovyo, Kapela asingekuwa padre. Maana yake wamemrithisha imani, wamemtunza vizuri, wamemhangaikia mahitaji yake ya msingi, na mpaka leo ameweza kufanyika padre. Na ndio maana kuna kamama kwenye Injili kalipomwona Yesu amezungumza vizuri, kikasema heri tumbo uliokaa na matiti ulio. Na mimi nasema leo, heri tumbo la mama Kapela na matiti ya mama. Baba amehangaikia mahitaji ya msingi ya mtoto, wanajinyima, wakina baba wanajinyima. Kuna wakati wakina baba hata hatuelewi kama wakina baba wanajinyima. Wanajinyima vitu vingi kwa ajili ya watoto wao na kadhalika. Wazazi, asanteni sana sana sana. Na hawa ni mfano wa wazazi wazuri. Siku hizi katika jamii yetu kuna wazazi wa aina mbili. Kuna wengine ni kuku na kuna wengine ni bata. Kuku akitotoa vitoto vyake anavipenda vizuri, anaviwekaweka kwenye mabawa, na hata anapokuja mwewe kuchukua kifaranga, ni bahati mbaya tu hawezi kuruka ule umbali wa mwewe, Msaada mkubwa sana kwa padri, kumwelekeza, kumuonya anapokosea, kumsindikiza kwa majitoleo yao mbalimbali, kumwezesha sio vizuri. Naomba tuwapongeze mapadri wote. Na tunakushukuru hata wewe kapela mwenyewe umevumilia mengi. Sisi tuliosoma seminari tunajua. Unajua nyinyi waumini mnashangilia tu mkiona mapadri na vigelegele na nini, lakini tungekuwa tunawaambia tunayopitia moyoni mpaka kufika hapo, mngekuwa mnatuombea sana. Amepitia mengi, ana mahangaiko mengi. Na nimesema mwanzo, mimi nimekuja hapa kama kwa padri mwenzangu, lakini kama kwa rafiki yangu Kapela na kundi lake ambao wanne hawapo kati yake. Wakati wa upadirisho wangu 2016 tumekaa nao zaidi ya mwezi katika mizunguko yote ya misa ya shukrani, wapo wanasaidia kazi. Na Kapela akaniambia, padri, naomba nikifikia upadri, kwa sababu nimeonja kabisa upendo wako, naomba wewe ndio unihubirie. Na walikuwa wanne na wote waliomba mimi niwahubirie. Bahati mbaya wale wengine, basi Mwenyezi Mungu naye ana namna yake, na Mungu naye atatenda kwa kadiri ya nafasi yake. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuvumilia changamoto, kwa kujitoa, kwa kujitunza vizuri. Basi sisi tunakuombea na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana, hatimaye ufanye utume wako vizuri na mwisho uweze kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.